Yuboxtv.
La kwanza ni kwamba tunaishukuru sana kamati. So jue sasa hivi tunaenda kwenye bajeti. Kamati ndio kamati yetu mama. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba bajeti ile tunawapelekea. Na wenyewe wanapokuja kuangalia hivi wanakuja kuangalia ile bajeti waliopitisha imefanya kazi gani. Kwa hiyo watakuwa na marathon kidogo. Kwa hiyo tunaanzia hapa tutaenda mpaka Tabora, lakini vile baada hapo tutaenda mpaka Mwanza. Na Mwanza nafikiri tutakuwa sasa na majumuisho ya kile chote tulichokiona, na naamini hata mwenyekiti ataweza kuzungumza. Lakini kama mlivyosikia pale ni kwamba mradi tunaendelea na mradi kwa maana ya kipande hiki. Ni kweli kuna slow down ya maana ya kwamba sasa hivi ni wakati wa mvua, lakini vile kuna katika target against kile ambacho tulitarajia, bado tuko nyuma kiasi. Na naamini kwamba wabunge nini mwenyekiti na kamati kwa ujumla watatupa maelekezo najua huko mwishoni. Lakini kama nilivyosema ni kwamba mara nyingi unapokuja kwenye seasonality ni kweli kwamba hawezi kuendelea na ujenzi mpaka mvua zitakapo. Lakini tunategemea kuanzia mwezi wa 5 tutaanza ku pick up tena. Na pale ambapo wako kinyuma katika ujenzi, kawaida unamuuliza mkandarasi kwamba kama uko nyuma kwa 10%, 15 au 20, utuletee mpango kazi ambao tutahakikisha kwamba tunafukia hilo shimo. Bado tuna miaka miwili, lakini lazima uwe unafuatilia. Huwezi kusema kwamba unasubiria kwa mwezi wa mwisho ndio unaanza kufuatilia. Kwa hiyo ni lazima kwamba pamoja na kwamba bado tuna muda wa kutosha, lakini ni lazima tuhakikishe kwamba kama kuna tumeslide nyuma, ni lazima alete mpango kazi kwa ajili ya kuona kwamba tunaenda vizuri. Lakini kama mnavyoona kwa ujumla ni kwamba kipande cha kwanza umeona tumeshaanza majaribio. Kipande cha pili na chenyewe sasa hivi wameshaanza kuingiza nini umeme, kwa maana live sasa. Wametengeneza mifumo ile lakini wanaingiza live. Na tunategemea mwishoni wa mwezi huu au wiki ya kwanza ya mwezi wa 4 tunaweza tukaanza kwa maana ya majaribio ya train sasa kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma. Na hiyo ni katika sehemu ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikapo mwishoni wa Julai tu tumeshaanza. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, kipande hiki mmeshakiona. Kuna kipande kingine cha kutoka Tabora kwenda Isaka, lakini wataenda kipande cha Isaka Mwanza, na kuna kipande kingine cha kutoka Tabora Kigoma. Tunapozungumza wanaendelea na ujenzi na bado tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kumpata mkandarasi kipande cha kutoka Uvinza kwenda Msongati. Msongati kwa maana ya Burundi. Kwa maana ya safari, okay, meweza kilomita. Sasa unajua wakati mwingine wanachanganya watu, wanasema kilomita 300 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Nasema inakuwaje hivi? Sasa ni watu wa reli. Lazima ujue kwamba reli na sisi tuna katika reli unajenga main ile njia ndefu. Halafu kuna njia za kupishania. Na zile unajenga kama ujenzi ule ule. Yaani hazina unafuu kwamba kwa sababu ni njia za kupishania basi unaweza ukajenga nusu nusu, hapana. Ujenzi ni ule ule ambao unavyojenga tuta lile na kuweka reli ni nguvu zile zile unatumia. Kwa mfano kwa kipande cha kwanza kilomita ni 200. Lakini kwa maana njia za kupishania almost kilomita 95, 205 95. Kwa hiyo jumla ni 300. Kwa huku kwa maana ya njia ndefu ni kilomita 294, lakini kwa maana ya njia za kupishania ni 77 kilomita. Kwa hiyo unaweza kujumlisha kwamba tunajenga kilomita ngapi kwa ujumla. Kwa hiyo la pili tunaanza lini? Tuna maelekezo kaka. Yaani yale maelekezo yaliyotolewa hatutavuka hayo maelekezo. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba unapopitisha treni maana yake ni kwamba system zote zinafanya kazi. Na hiyo inaonyesha readiness ya kwanza. Sasa katika kwanza kuna vitu vingi. Sasa hivi wenzetu kwa mfano LATRA wapo kule wanaendelea na kujihakikishia kwamba kila sehemu ambacho wanafikiria kabla hawajatupa license ya kwanza, authority ya kwanza, wamejihakikishia mambo yote. Kuna mambo ya pricing, bei zile, nafikiri LATRA hawajatangaza. Hivyo ni vitu moja wapo unavyoviona vinazidi kukaribia na vitatangazwa hivi karibuni. Kwa kwanza tutaanza, lakini hatutavuka kwa maana ya maagizo ya Mheshimiwa Rais ambao ni mwezi wa 7. Unaposema 14% maana yake ni aggregate. Kuna sehemu zingine kwa mfano tuta ujenzi huko zaidi ya 30% na nafikiri tuko 37%, 36.7. Kuna sehemu zingine tuko 50%, kwa mfano 50 karibu 60 designing. Kwa hiyo hizo ukiangalia baada ya vipande utashangaa kwamba tunasema 60%. Lakini tunaposema aggregate sasa kwa pamoja, weight average ile ndio inaishusha sasa. Kwa sababu ujue vile vile kuna procurement, material unapoleta zile zinaongeza nini percentage. Labda unapoongeza vitendea kazi unaongeza percentage.
Kwa ile kidogo ni ya kiinjinia zaidi progress. Sasa kwenye ripoti yetu unaweza kuona kuna sehemu zinasema asilimia 60. Haina maana kwamba ujenzi umefikia asilimia 60. Ukija kufanya average kwamba materials zimekuja kiasi gani, kama tuta amejenga kiasi gani, kama kutengeneza hata fiber, unaona umeshaanza kutengeneza nini tuta lile ni kiasi gani. Sasa mkiweka aggregate ile ndio inakuja inamshusha chini mpaka kusema ni asilimia 14 na sio asilimia 37 ya tuta ambayo inaweza ikawa inatamkwa hiyo. Yes.
Ni kipande chote kutoka nani mpaka
Ni kipande chote average ya kutoka Makutupora mpaka Tabora. Yes.
Singida, sio
Makutupora ya Singida sio ya najua mnajua Makutupora ile ya nini ya Dodoma, hapana. Kuna Makutupora nyingine hapo Singida, kwa maana Manyoni ni kama kilomita 48 kutoka Manyoni kwenda pale.
Kipande cha Morogoro mpaka Dodoma ni kiasi gani?
Morogoro mpaka Dodoma tuko asilimia 96 point almost 9. Tuko asilimia 97 sasa hivi. Around asilimia 97. Cha kwanza tuko asilimia 98.98, almost tuko asilimia 99. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ujenzi ukienda sasa hivi mjini pale ambao wamepita hata hivi karibuni, utakuta ujenzi mkubwa unaelekea bandarini. Pale njia ile tumediverge, wampiti njia ya kawaida. Na zile overpass ya Vingunguti, Banana na airport. Na zenyewe ziko kwenye asilimia 97. Kwa hiyo very soon by April tunaweza tumeshamaliza zile overpass zote. Inabakia sasa kuingia bandarini tu. Lakini ile haituzuii kuanza kwa sababu tunaanza na treni ya abiria. Kwa hiyo hiyo haituzuii sisi kuanza hata kama ujenzi unaendelea kuingia bandarini. Yes. Kutoka Morogoro kuja Dodoma. Kwa sababu wameshafanya TPS kwa maana transformer zile. Kwa hiyo wanazitest. Wanaanza kuna static test ambao wana test wenyewe, lakini wanakuja sasa kuingiza umeme live na kuangalia unavyo behave. Baadaye hapo kama kuna vitu vya kuconfigure wataconfigure, then tunapitisha train.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.